Princess, wende kwenu. Mimi nakwambia uende kwenu.
Nisikie basi.
Samahani princess. Yule kijana anaitwaje? Kapango. Kapango. Sawa. Inabidi mtembezee kichapo. Ale kichapo cha kutosha, kwa sababu mnamjua mfalme hataki binti yake atoe hata machozi hata siku.
Mume wangu. Mimi nakupenda lakini choo nataka tu. Mimi sitaki.
Toka pale wewe. Haiko sababu yako ndio niko hapa sasa hivi.
Okay, nisamehe. Mimi nakutaka, mimi nataka nioe.
Kubali.
Ah, nakushangaa kijana.
Mnacheka nini?
Utateseka.
Lazima niteseke lakini sitamuoa.
Utamuoa.
Sitamuoa.
Ah, kijana. Una bahati sana. Wengine uko wanatamani uoe binti ya mfalme. Unakataa bahati hiyo. Ningekuwa mimi nishakubali tangu. Wewe unajua mali ngapi kijiji tatawala wewe?
Kijakazi, kijakazi.
Wewe. Mfalme anagonja yuko mna sawa tataweza.
Kikaragosi. Wako kikaragosi.
Wewe kijana. Acha. Umesikia vizuri? Umesikia vizuri wewe?
Acha wewe.
Samahani walinzi, naomba mnikubali niongee na mtoto.
Utaongea nini?
Nataka mshawishi aitike. Mwanangu. Pole mwanangu. Pole. Sasa mwanangu, nakuja kushauria. Kubali kuoa binti ya mfalme, sababu usipomuoa utachomwa.
Ah, mama. Naona support hiyo mambo.
Ndio.
Maana naona kubali nimuoe.
Ndio, muoe, usichomwe.
Wewe unaona kwenye binti ya mfalme anaacha mimi nakuwa hapa sasa hivi.
Kubali mwanangu.
Hapana mama, mimi siwezi.
Kubali.
Sitamuoa. Mimi nilikuwa nadhania na uko side yangu.
Yelele mama. Yelele mama.
Jambo wanakijiji cha Mupichaka.
Jambo sana.
Leo ilikuwa ni furaha sana kwa Princess pamoja na John Kapango. Na leo wametangazwa kuwa mume na mke. Na kama vile mnavyojua mfalme wetu kabisa hali yake inaendelea kuwa mbovu. Tungekuwa naye hapa lakini kwa sasa haipo. Ipo ndani amelazwa, lakini tunajitahidi, lakini hali yake inaendelea kuwa mbovu. Ila amefurahishwa sana na ndoa ya binti yake pamoja na mkwewe John Kapango. Hivi tutaendelea kufurahia na ngoma. Karibu. Umeonaje hii ndoa ya Princess pamoja na Kapango?
Nimeona ni ya mzuri.
Nzuri kabisa. Yani mimi nimejisikia kabisa, yani kama najipeperusha.
Lakini na wewe mbele ya ndoa, nilikuwa na kususpect. Mbona Fabia hii kwanza?
Unanishuku sasa kwa lipi?
Hapana.
Mke wangu sasa unaona sasa eh? Sasa unanishuku kwa lipi?
Hapana, unaambilisha tu kweli juu niko bibi yako, unapaswa naambia juu sikuelewe, ndio maana niko nakwambia.
Mke wangu, kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo huwezi ukavijua. Hebu tulia kwanza.
Na kuko vyenyewe unapaswa naambia na vyenyewe unapaswa ficha.
Ah, Basi nisamee mke wangu, ila mwisho wa siku nitakwambia.
Pale nimesikia. Ndio.
Yeah, nitakwambia kabisa. Karibu.
Karibu.
Karibu Arabis.
Asante.
Yeah. Karibu kijana. Umefika?
Ndio.
Karibu.
Tuketi hapa. Samahani, naomba tupishe kidogo.
Sawa.
Yeah. Vipi, kazi imekuwa nzito?
Imekuwa nzito lakini tunaona kama matunda yanaanza patikana.
Ni kweli. Ila kazi mlioifanya mimi nawapongeza mara 10. Ila Muwe tu kwenye msimamo wenu. Sawa jamani? Hatujamaliza, ila hapa tusichoke haraka haraka. Ni bora tufanye kazi kwa usawa. Lakini nalihitaji jeshi.
Yelele.